Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumatatu tarehe 5 mwezi wa 11 2018. Mwezi wa 11 umetengwa rasmi kuwaombea ndugu zetu marehemu. Tuwakumbuke katika sala zetu na hasa katika sala kuu ya misa takatifu. Masomo yanayotuongoza leo kwenye tafakari hii, somo la kwanza, barua ya Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, na Injili ni ya Luka sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 14. Yesu alimwambia yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Neno la Bwana. Ndugu zangu, somo hili ni changamoto kweli. Hebu tujiulize, tunapokuwa na sherehe au na harusi, tunawaalika watu gani? Mara kwa mara, kitu cha kwanza tutawaalika ndugu, na pengine katika sherehe tutawaalika wale watu ambao pengine watatuletea zawadi au michango. Na wale watu waliotufanyia hayo tutawakumbuka, kusudi na wao wanapokuwa wanafanya shughuli kama hiyo tuweze kuwafanyia kitu fulani. Lakini Yesu anaenda kinyume na hapo, kwamba tunapofanya sherehe, tunapotaka kutenda kitu chochote kizuri au shughuli fulani, tuwatendee watu mema wale watu ambao hatutegemei kupata malipo kwao, maskini, vilema, vipofu na kadhalika. Je, neno hilo unalipokeaje? Hao watu ambao hawana uwezo, ambao hawatatulipa, tukiwatendea neno lolote au tendo lolote lililo zuri, tunapata thawabu kutoka mbinguni. Na ndiyo maana Injili ya Mathayo sura ya 25 Yesu amesema, ukimhudumia mgonjwa, ukienda kumtazama, ukimtembelea mtu aliye gerezani au hospitalini, ukampa nguo yule mtu ambaye yuko uchi, hayo yote ulikuwa unayatenda na kuwa unamtendea Yesu mwenyewe. Tusipende kupata vitu kutoka kwa watu wengine ili tuje tuwalipe. Tuwapende hata watu ambao ni maskini, na hiyo itatupa faraja, neema na amani kutoka kwa Mungu. Nikutakie neema na baraka katika maisha yako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.